Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu.
Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.
Forever, faith to believe.
Ningependa kuanza na kusema leo tunasoma Efeso 6 kuanzia mstari wa 10. Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Wacha nisome. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dalili ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari upatayo kwa ajili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni shepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sababu sala zote na maombi na kwa sala zote na maombi mkisali katika kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Amen. Ni mistari mingi na nitajaribu nione ya kwamba yote tumesoma, na ningependa kulingana na vile umeangalia hiyo mistari tumesoma, kuna sehemu za mwili wako zinahitaji zifunikwe spiritually. Ni kweli ama si kweli? Kuna sehemu zako hazifunikwi, hatukusikia mahali muongo inafunikwa, lakini tumesikia kifua. Kwa hivyo ni kusema kuna sehemu za mwili wako kulingana na hiyo Efeso 6 kuanzia hiyo mstari wa 10, kuna sehemu za mwili wako ambao ukikosa kusifunika kuna vitu vinne ama vitano vitakuingilia. Na kutii Mungu ni kufanya vile anasema. Mungu akisema funika kifua spiritually, kiroho, sio kimwili. Kwa kimwili tunafunika. Kiroho ni kusema tukikosa kutii kuna vitu vitatuingilia. Amesema tufunike miguu. Tukikosa kufunika kuna kitu kitaingia kwa miguu. Amesema tufunike nini? Mikono yote miwili iwe covered. Tukifanya mikono yetu iwe exposed, tukose kuifunika, kuna vitu vitatufikia. Na vitu hiyo ni moja, ni original family sin. Mkristo yote ambaye ameokoka lakini amekataa kuvaa silaha, amekataa kufunika sehemu hizo zimetajwa za mwili spiritually, kiroho, ata struggle na original family sin. Kama familia yenu kuna dhambi huwa inafanya, itakusubua mpaka ukiwa umejazwa roho. Na the problem is exposure on your life. On your part, umeexpose sehemu moja ya mwili, especially kama kifua chako hakijafunikwa, utakuja kustruggle na family anger, utakuja kustruggle na family feelings. Kama umetoka kwa polygamous family, you will struggle. You are saved, you are born again, full of the Spirit, na unataka wake wengi. Unaelewa hiyo combination? Umeokoka, Yesu ni Bwana. Umeoshwa na damu ya Yesu. Na unasikia kabisa kuna kitu kinasema mene, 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 mene women. Unakiambia na kuamuru uende kabisa pepo mweusi ambaye hana macho. Ukisema katika jina la Yesu amen, unasikia mene. Kwanza anza na hii.
Why are you struggling with the original family sin? Exposure. Wewe kuna sehemu ya mwili wako wa kiroho umefunua. Number 2, kama hujafunika mwili wako vile Biblia inasema ufunike, you will struggle with original family passions. Passion za family ndio zinafanya family iwe na ulevi. Family inakuwa na uvutaji wa sigara, bangi, madawa ya kulevya. Hizo zinaitangwa family passions. Yaani nyama za kwenu huwa zinajipeana kwa hizo vitu. Ukiona umeokoka na Yesu ni Bwana na amekupatia roho wake, alafu anashindwa huyo huyo roho anashindwa kukuzuia kwa family passions. Wacha tuseme kwa mfano, mama yako alikuwa anakulanga unga. Hii unga haijaiva, anakaa unaona ameweka mkono. Sasa na wewe umeanza na unasema riba karaba shanda raba katika jina la Yesu, amen. Now what are you telling us? You are telling us ya kwamba umeokoka lakini you have a problem with family passions. Passions za family hazikufungiwa, zinakufikia katika Kristo. Na kama zinaweza kuruka fence ya wokovu, zinakuingilia mahali umekaa katika Kristo, ni kusema kuna kazi hujafanya, kuna disobedience on your part. Umekataa kutii Mungu wa mbinguni. How? Umekataa kutii Mungu wa mbinguni, maana sehemu za mwili alisema sifunikwe, umewasha wazi. Kwa mfano amesema kichwa kifunikwe. Kama kichwa yako haijafunikwa, kiko wazi, ni kitu gani kitakuingilia? Original family temperament. Una behave kama your dad. Na mpaka leo ujue hajaokoka na wewe umeokoka. Na ukikutwa na shida unatwanga bibi kama bibi baba yako. Na ukisukumwa sana unasema hata my dad alipiga my mom na hakukufa, hata yeye hawezi kukufa. Wacha maana. Yaani una behave kama baba yako when challenged. Ni kusema ya kwamba kichwa haujafunika. So you have connected to your family thought patterns. Your mind and your family's mind and your mother's mind and your father's mind, the carnal mind. Kama bado uko na connection, vile walifero unafero, vile walifikiria wakisukumwa kwa kona unafikiria the same, then it means exposed mind. Ulikataa kuvaa kofia. Original temperament ni kusema baba yako akisukumwa sana alikuwa anaiba pesa, na wewe sasa umeanza kuiba, lakini hauibi ukiwa nje ya Kristo, unaiba na unaomba, Baba Mungu, hata wewe unaona sikuwa na njia ingine ya kuondoka kwa hii, hata sikuwa na tikiti ya kwenda Dandora. Wewe ni mwizi ndani ya Kristo. Baba yako alikuwa mwizi wakiwa na shetani, wewe ni mwizi ndani ya Kristo. Judgment, you are disobeying, kwa sababu kuna sehemu za mwili unatakana ufunike na haukufunika. Ile ingine ni kwamba kama mikono yako ni exposed, hii mkono hauna kitu na mkono huu hauna kitu, unatembea hivyo na Yesu. Haleluya, tembea na Yesu, mimi ni wa Yesu. Hata unajiita son of Jesus ama unajiita nini majina special ya kujiunganisha, umejibadilisha jina lako mpaka unajiita Paulo, Matthew, Susana. Hiyo ni kusema unatembea mikono mitupu. Ile sign itatujulisha ya kwamba wewe ni mtu ambaye hajafunika mikono ni kufanya the original, kukutana na the original family challenges. Yaani ile vitu huwa vinapingana na family yako zinapingana na wewe. Your mom anakuambia nikiwa wa umri wako, kuna mtu alinipiga nikampeleka polisi, na wewe unakaa unapeleka mtu polisi. Ni kusema challenges za kwenu nyumbani zimekuwa za kwako. Ni kusema exposed hands. Exposed hands. Baba yako alikuwa anafanya kazi halipwi mshahara, na umeanza kazi hiyo, ni kama umesomea kunyimwa mshahara. Mtu anakuandika na anakuambia hapa kazi, unaona pesa vile zinaingia hapa, kijana ufanye kazi kwa bidii, mzee fanya kazi hapa kwa bidii. Lakini ukiingia kwa hiyo kampuni pesa yote inapotea kwa ajili yako.
Kama vile ilipotelea baba yako, hakulipwa mshahara ya miezi nyingi. Na kama mama yako alikuwa maid na wewe ni maid. Na kama baba yako alikuwa watchman na saa hii uko karibu kuretire na umeanza kufikiria utaenda kuchunga nini. Ukiona umeanza tendency ya kufuata taratibu na mwenendo ya family, you have exposed hands. Mikono yako iko open. Kwa hivyo ile ilipinga baba yako ndio itakupinga. Ile ilipiga mama yako itakupiga. Kama wewe ni mwanamke na unaona ya kwamba ndoa yako imeanza mwenendo ya mama yako, then it means mikono haijafunikwa. Ya mwisho, kama miguu yako iko wazi na Mkristo, unajua Mungu ni the spirit in you, ile roho iko ndani yako inafanyanga bidii sana kukuonyesha kama miguu yako iko covered. Ukiota usiku ya kwamba uko na slippers, unaota usiku ya kwamba unatembea miguu tupu, unaota usiku ya kwamba viatu vimeraruka raruka, ni kusema you are walking with exposed feet. Kama miguu yako iko exposed, how do you know you have exposed legs ama feet? Tunaangalia kitu kinaitwa original family enemies. Maadui wa family yenu yamekuwa sasa maadui yako. Kama mama yako alikuwa analia kila wakati madeni, wewe umemfuata na umemfuata nyayo kwa nyayo, deni zimejaa. Kama baba yako alikuwa analia ya kwamba anaingiliwa, kuna askari yako hapa anasema ataniua, in fact hata ninaona kama ataniua haraka, na wewe umeanza hizo story hapa Nairobi. Kwa nini umefuata nyayo za family? Exposed feet. Their enemies become your enemies. Hiyo yote tunaita Mkristo ambaye hajafunika sehemu ile Mungu anasema ifunikwe, huwa tunasema ya kwamba ni Mkristo disobedient, ni Mkristo ambaye si mtiifu. Na ndio Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa hivyo Biblia inasema Mkristo aliyejifunika vizuri anatakana awe hodari. Hodari ni kusema ile pepo imesubua familia yenu miaka mingi, wewe haikukusubua, wewe ni hodari. Mkristo hodari ni yule ambaye ile original sin ambaye mama yako na baba walifanya, wewe hauna problem naye, hauwezi kufanya. So unajua vile iko hatari. Unaona mama alishika mimba na ni single mother. Sasa mtoto huyo alishika mimba akazaa, ndiye mama tuko naye hapa kwa kanisa, na yeye amekuwa single mother. What is that now? Na yeye amekuwa single mother akisema limakata, rabashata, rabakanta, single mother. Ni kusema ameokoka, Yesu ni Bwana, lakini hakuwa hodari ashinde original sin ya root yake. Ni vizuri kuangalia kule ulitoka. Unajua vijana ndio wanasemanga tukiokoka ndani ya Kristo, haleluya, mambo ya family haiwezi kukufuata wewe. Ukiendelea na miaka ndio unagundua inafuatanga mtu. So ni kusema ukinyamaza, kama baba yako alikufa akiwa na 50 na wewe uko na 46, umebakisha miaka mingapi? 4 uende. Isipokuwa upigane uwe hodari, utaenda. Alafu namba 2 inasema mstari wa 11, Efeso ni 6:11, vaeni silaha zote za Mungu. Obedience ama kutii ni kuvaa silaha zote, si kuvaa moja. Kwa Wakristo wengi wamevaa tu ya kuokoka, hizo zingine wako free. Ndio unaona mtu ameokoka lakini ako na passion ya mama yake. Kwa mfano kama mama yako aliolewa na John, lakini alikuwa anapenda James, lakini ako kwa John mpaka saa zingine ana imagine ako na James, lakini unfortunately ako na John. Hiyo inaitwa passion, na wewe itakushika. Utaolewa na Henry, lakini sana sana ungetaka Tom. Hizi zinaitwa family passions. Bwana asifiwe. Imagination yako inakuwa umeolewa. Hata hapa kuna wanawake, ile mzee amekuoa, katika imagination umeolewa na mzee mwingine, but in reality ni huyu.
Kimoseni kingine. Haleluya wadada. Naongea ukweli ama uongo? Wazee, Bwana asifiwe. Mtu anawanga Ann. Ann is your wife. Na anaongea vizuri sana, my dear husband. Lakini angefunguliwa hiyo mwili yako na kichwa yako asome, angeona Mary Nyambura. Angeona Mary hapo. Lakini in reality ni Ann. Lakini spiritually, fantasy world, imagination, mind ni Mary. Hizo zinaitwa family passions, zimekula mtu. Na ukiona tamaa za kwenu zimekuja kwako, ni kusema ya kwamba kuna silaha haujafaa. Na hizo silaha kuna wakati huwa tunatoa kwa sababu ya changamoto za kanisani. Unavaa silaha zote, lakini ukikuja hapa ukiwa challenged kidogo, unatoa viatu muonane na wananchi moja kwa moja. Especially mtu akikataa na pesa yako na haujalipa nyumba, unaweza kutoa silaha zote mpaka kofia. Muonane sasa original, man to man. Alafu ukirudi kuzivaa unakuta zimeimbiwa. Na kuvaa silaha moja inaweza kuteka hata miaka 5 kuipata.
Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu.
Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe.
Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu
hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.